Kuna kitu naomba uchukue muda wako kidogo ufikirie, uniambie kama si kucheza mnachezwa ama ni nini. Naomba nikukumbushe kitu. Gavana wetu wa Mombasa, MP wa Mvita, MP wa Likoni, MP wa Changamwe na MP wa Kisauni, wote wanatembea katika mkono mmoja, Alpha. Yes, wanaweza tafuta matajiri wao huku kando kando wa kuwalisha nini, lakini wote walitumia pesa za Alpha mpaka MP wa Jomvu kuja katika kiti. Yule ni political broker na political tycoon. Anaenda kwa UDA, ana bargain, anamwambia, "I'm going to deliver this amount of votes." Anaenda kwa ODM, ana do the same. ODM na UDA wanamlipa kulingana na vile amedeliver na vile ametumia pesa zake kusupport wale ambao wana support hizo chama. Ndio anakuja anapata mkono, anarudishiwa mkono in forms of tenders zile amepatiwa Nairobi, zile stadium mbili anajenga, barabara, kampuni zake zimefunguliwa South Sudan, nini nini, amepatiwa zile back bath zake hapa KPA amepatiwa, is in control of MD Ruto and other things, the tenders of KPA, and he gets to control the tenders ambazo ni nyingi sana Coast Region. Tuzungumzie tenders za hospitali ya Makadara. Tenda ya kusafisha, ya kupeleka chakula imepatiwa dadake, ndio anafanya hapa mpaka Kilifi. Kilifi kuna zingine alinyimwa nyimwa, lakini kuna zingine dadake alipatiwa. Tenda ya chakula ya Makadara amepatiwa dadake. Tenda ya kusupply vitu vya hospitali na nini na nini ni huyu cartel amechukua through gavana wetu Abdulswamad. Sasa mi nataka niwaambie hapa kuna kizungumkuti, kitu hakieleweki hapa. Women rep wetu pia ni kichuuzi wa Alpha. Tumeelewana tena, kichuuzi wa ndani. Although Alpha na Minister of Mining ni ndugu na wote wanakula, lakini Minister of Mining ana chake kile anakula na Alpha pia ana interest zake. Sasa mara nyingi unaweza muona women rep amevutia kwa Minister of Mining kushinda kwa Alpha, kwa sababu Minister of Mining ndio yuko juu ya meza sasa, anampatia bargaining, kumaanisha Alpha kile atakachokula sasa atakula in form of tenders na anything. Yes, politician na hawezi ingia kwa politician sana, japokuwa yeye ndio control remote. Na kitu nataka kuambia ni kwamba mwakumbuka Minister of Mining akiwa governor, Alpha hakupata kuingia ndani sana, walikuwa wanashinda wakikosana. So Minister of Mining alikuwa akiiba hiyo hiba yeye, anatumia madada zake na marafiki zake wana swindle the money, lakini Alpha alikuwa hali sana, lakini amepata kula sana katika hii governance ya Abdulswamad ambaye ni puppet, hajielewi. Amemwingiza mpaka bedroom anakula, na ndio maana unaona there is no deliverance. Tunakubali kweli Minister of Mining looted, but alituachia projects kama Mama Ngina, hospitali ndo hizi zinaanguka za Utange nini, shule zimetoka mabati 62 million, I mean 42 million from Majaoni, ile shule ambayo imeisha juzi ambayo imekula 62, umenielewa? Something like that. Now mkae mujue mnachezwa. Kandwala wakati wa Minister of Mining akiwa governor walifanya kazi vizuri sana. Ule wakati kulikuwa hakuna SHA, ilikuwa kuna NHIF na NHIF it was affiliated with Kenyatta family, so it was being stolen huko juu, huku chini ilikuwa ifikii magavana. Umenielewa? Wakakula pesa za tenders, pesa ya bills, umeni understand? Lakini sasa Ruto alipokuwa rais na akakuja na a lot of schemes, a lot of initiatives, na akaona national government haina pesa, pesa ziko katika county, pesa ziko kwa national government. Wakishachukua zile za national government, lazima wawekee hiyo pesa security isipungue, na inawekewa security na pesa ya county. Ndio pale sasa kina Abdulswamad wanaingilia. Ruto ana allocate 12 billion zinakuja Coast Region, anampatia Abdulswamad, Mung'aro na nani na nani. Si nyinyi hakuna project mwafanya na mutaki kuitwa Senate. Hiyo pesa ifanye U-turn irudi huku juu, president apate chake, minister apate chake.
Huo ndo mchezo, na ndio maana mnaona hatuna development wakati wa Ruto na hakuna mtu anashtuka. Abdulswamad ameitwa Senate, hajakwenda, ni kwa sababu the Senate itself, it is corrupt. So they are blackmailing each other. You cannot call me to come unianze kuniuliza maswali ya pesa na wewe mwenyewe unataka nitoe zile zile pesa nikupatie 150 million ndio muweze kuonesha wananchi mnafanya kazi. Unaelewa kitu kinachofanyika? Sasa Kandwala yuko hapo, nendeni mkachunguze, mwangalie ile paybill ya Makadara. Pesa zikishaingia katika bank zinaenda katika matajiri wangapi? Saa hizi wacha Alpha, kuna tajiri mwingine amejitokeza, si unamjua yule ambaye alimfanya rais wetu akawa best man katika harusi ya mtoto wake? Huyo saa hizi ndio bosi wa Machele, na ndio maana siku hizi Machele na Abdulswamad hawaelewani. Huku kwa Alpha kuna kizungumkuti. Sasa mahali wananchi mnashindwa kuelewa, Madam Zamzam yuko hapa campaigning against the governor kupitia kwa vichuuzi wake, akisema ule governor si mtu, anafaa atolewe, afanye kazi, while bosi wake ambaye ni Alpha amemweka kwa kiti, anakulia kupitia kwa huyo governor. Eh? 1GB ndo huyu, yeye ndo alimshikilia governor wakati wa kwanza 2023, governor akitaka kuwa impeached. 1GB Katana is one of the MCAs who saved the governor, na alikuwa katika talks zilizoletwa na Minister of Mining ya kwamba wakiambiwa kina Sarai msisukume na kina Roro, Abdulswamad atolewe, kwa sababu Abdulswamad akitolewa ni Mswahili mwenzetu, akitolewa ni nani atakalia kiti? Tukimwimpeach governor ni nani atakalia kiti? Ni Wagiriama na Wadigo kina Toya ambaye si unajua tena, na hatuwezi rudisha hichi kiti kwa Mijikenda, hatutakiona tena. Kwa hivyo tuacheni governor tule hivyo hivyo, ndio tutafute 2027 tumweke Sarai. Umenielewa? Sasa hawa watu watatu, kuna mtu amekosa pesa zake Makadara na walikuwa wanatafuta sababu. Umenielewa? Sababu ikapatikana kwa mfanyikazi wa Machele kufa. Ndio sasa wakaona wamtoe Kandwala, kwa sababu Kandwala amekuwa akiswindle pesa kwa tycoon mmoja, zinaenda kwa family moja. Hawa matycoon wengine wanataka cut, hawapati. Kuna mamilioni ya pesa za SHA. Kama unataka kujua SHA is not here to stay, nenda Makadara ofisini kwao. Kuna form inajazwa online, then kuna form mwananchi anaambiwa ajaze, alafu hiyo form ikiletwa ya mwananchi, kuna ile ishajazwa katika web ambayo itaenda huko juu SHA, na ile mwananchi amejaza zinachukuliwa zinatupwa hivi. Nenda ofisi ya SHA Makadara, nenda ukaangalie manurse, duty nurses, duty doctors na doctor superintendent wa Coast General, ni pesa ngapi wanaongeza katika SHA. Sasa hizo pesa kina Abdulswamad wanadai zimefika huko juu, walikuwa wanangojea hiyo pesa iletwe from the national government ilipie SHA, ndio wao wafanye kukata ile kati yao. Hazijaletwa, millions and millions of money zimefikishwa huko juu, Ruto amekula, hajarudisha huku. Umeni understand? Ndio sasa Kandwala anatolewa because ile pesa ikiingia kwa account inachukuliwa na tycoon wanakula. Sasa hapa si vita za mwananchi anapata tiba mbaya, ni vita za matycoon wanapigania pesa yao. Sasa mimi nakuuliza hivi, Mama Zamzam na hawa watu wengine kina Katana ambao wameaffiliate na Alpha wana campaign against Abdulswamad, na Alpha naye anakula kwa Abdulswamad mlango wa nyuma, na Madam Zamzam huku anajifanya anamuhitaji Aroro ama Sarai za governor, amuhitaji Abdulswamad, na ilhali bosi wao anakula. Sasa who is fighting who? Inaitwa democracy. Democracy ni kitu ambacho kinakufanya unatoka unaenda unapigia mende kura, umbu kura na unawaita viongozi. Na ndio maana leo Kisauni mko confused, mnasema Katana ni kiongozi. Katana ambaye analishwa na Alpha amtoe Abdulswamad kwa sababu Alpha amechoka na Abdulswamad na ujinga wake. Anaiba pesa nyingi yeye ampatie Abdulswamad agreement. Sasa ndio hawataki Abdulswamad arudi kwa sababu hawataki kuexperience hivyo again. So mnaelewa nini ni kinachopiganiwa?
Kwa hivyo wananchi, achaneni na ujinga mkisema mwapiganiwa, sio nyinyi, watu wapigania pesa. Tuzungumzie shamba la Kwabulo, the settlement Kwabulo. It has been a land dispute kwa miaka mingi sasa. Watu wamejenga Kwabulo, wameishi ile settlement, wale binadamu wako pale, wale si paka, si mbwa, wale ni watu. Those are the lives of Kenyans. Families are brought there. Women, children wanaishi hapo. But the tycoon of Coast Region, especially Mombasa, the politicians look at that settlement just like any other settlement. Interest. They are playing chess, cards with the lives of Kwabulo. In 2023, the president of this country came to Kwabulo with his normal prices, normal lies. Akasimama just like the president he is of this country, a lot of promises that he does not fulfill. Akasimama akasema kwamba nita make sure kwamba watu wa Kwabulo wamepata title deed. Nakumbuka hiyo agenda ilikuwa imesukumwa na Mohamed Ali kwa sababu Kwabulo ni area ya Nyali constituency ambaye mbunge wake ni Mohamed Ali. Alikuwa amesukuma hiyo idea through deputy president, na president akaamua, "I'm going to help Kwabulo wapate title deeds." Then something happened. The fallout of the president and deputy president. Deputy president alikuwa impeached. Alipokuwa impeached, urafiki wa Mohamed Ali na the president ukakuwa unayumbayumba, na pale urafiki ulikuwa unayumbayumba, watu wa Kwabulo wakatelekezwa, kwa sababu Kenya tumezoea maisha yetu na deliverance ya Wakenya haiwezi fanywa na hatuwezi pata haki mpaka yule anayetuongoza awe ni rafiki ya rais au awe ni rafiki. Si haki na si sheria wewe kupata haki yako kama kiongozi aliyepigiwa kura na anayeongoza hayuko pamoja na wale wako huko juu. That is what it is in Kenya. It's not about the rights of Kenyan or what is supposed to be done for Kenyans, regardless if they voted for you, regardless kama unaelewana na kiongozi wao ama uelewani na kiongozi yao. We all pay tax in this country. So as normal, when the fallout of deputy president and the president ilipo happen, Kwabulo akatelekezwa. In 2024, 2025, we saw auctioned, nyumba zikipigwa mnada. I went to one of the auction and it was a pity. Watu wamekaa na viti, nyumba zinapigwa mnada na ndani zina watu. It is a scene that you don't want to see. Nyumba zikauzwa, watu wakahamishwa, wakaondoka. Wale ambao hawana nguvu waliondoka. Mpaka sasa vita za Kwabulo zinaendelea. Watu wa Kwabulo wananyanyaswa. Mataikuni wanataka shamba. Kuna huyu wetu hapa Mombasa, ule ndevu ndevu, nasikia anahitaji, the rumors say anahitaji hilo shamba, kuna kampuni wataka kutengeza na amekoroga each and everyone, everything. Na mnajua mahali anaingia yule mwenye ndevu, hakuna justice. Dhulma itapita, nini itapita, yeye anachotaka ni kile anachotaka. Na saa hizi mnajua yeye na rais is a political broker, amewekwa hapo juu, amepatiwa uwanja za mpira Mombasa, Nairobi anatengeza. Juzi ameenda amemconvince the president achukue Mswahili yule wa Wasini awekwe kama chairperson wa National Land Commission. Mkimwona yule Mswahili pale, my friend, na yule mtu pale, you cannot tell me that people ambao hawajui maana ya land, they don't know the meaning of land, they don't own lands kutoka ujana wao, wao wanajua nini? Those people, they don't know the meaning of losing a land. Na they will never defend anyone on any land. Mnajua ni kwa nini wako hapo? Kina Mohamed Faki akaekwa kwa Land Commission, tena ni huyu mwingine. You know why they are there? Because wanajua in few months Kenyans are going to vote and a lot of politicians watatoka kwa viti. So wameweka wale watu kwa national seats ili wapate kugrab what they can, since the president right now aligns with them. Umenielewa? So they want to grab whatever they can get and the president will get the piece of the cake.
On whatever they want. Now, watu wa Kwabulo wanaendelea kupigania shamba lao. Juzi kukakuja uniform law enforcement, wale watu wa Probox, polisi ama DCI wanavaa uniform, ambao hawana uniform, civilian clothes. Wakamchukua mzee mmoja usiku ndani ya nyumba yake, mbele ya watoto wake, mbele ya familia yake, wakamwambia tunaenda na wewe polisi for interrogation, which is unconstitutional. Wakenya, tuanzeni kufuata sheria. Utakavyofuatwa na polisi kwako na DCI, kama hawana barua ya police station wanayokupeleka, afadhali wakuulie kwa mlango wako. Usikubali kwenda kufa kwa mlango wako. Huyo kaka amebebwa, ameenda, hakufikishwa police station yoyote. Baada ya masiku amekutikana yuko Kilifi, amekufa. Tunaelekea wapi kama nchi, kama watu ambao wanaotafuta haki za mashamba zao watauawa? Juzi ilitokea the same same case in Kilifi County. Aspirants ambao waliotoka katika chama cha PAA, ambao it was targeted waende kwa ODM ama UDA, wamekuwa targeted, political instigation, wakachukuliwa aspirants, walibebwa. Na kama si bidii ya mwanamke ambaye anataka kiti cha MP aliyekuwa balozi, kama si bidii yake, aliambia vijana wa pikipiki, fuateni hiyo gari ya DCI, na yeye akawa yuko nyuma anapeleka gari. Walitolewa Kilifi, Marereni, wakaletwa mpaka Nyali. DCI walizungusha hilo gari mpaka wakaja wakalipotezea hapa Nyali. Mwisho walipoona wale watu wa pikipiki wana keep up, wakachukua wale watu wakawadump pale Mtwapa Police Station. Just imagine kama hao DCI hawakufuatiliwa, hao aspirants leo tungekuwa hatuko na wao, wangekuwa wamekufa. Tulipoenda Mtwapa Police Station kuangalia kesi iliyowekwa, inaambiwa they were arrested because of land issues and they were detained with no charges. Na baadaye tukija tukichunguza, kuna mkubwa fulani Kilifi, hatujui ni governor wa Kilifi, hatujui ni nani, was behind the arrest. It was very wrong because senator, the whole senator, voted senator, alikuja wa Kilifi, kesi ikamshinda. DCIO Mr. Said alikuwa hana chochote cha kufanya. DCIO Mombasa hana chochote cha kufanya. Wote wanasema mpaka pale huyu mwanasiasa waliyemgusa aridhike, just because aspirants walisimama wakaeka speaker na media na video za TikTok wakasema so and so must go, wakaekelewa kesi za mashamba. It has been always Coastarian. Sisi ndio tunasuffer na historical land injustices. Na wakati umemuudhi mwanasiasa, anatafuta kesi ya shamba anakuwekelea. Polisi DCI waliletwa kutoka Nairobi. DCIO wa Mombasa hajaambiwa kama kuna DCI wanatoka Nairobi kuja kushika watu Mombasa. The constitution of this country is not protected because I cannot believe there is some people wanaweza toka Nairobi without informing the law enforcement of this county, na wanakuja wanashika wananchi wa hii county, wanawadhalilisha na wao wanarudi Nairobi. The DPP alifanya kazi yake, akasema, "I don't see a case here. You cannot arrest people, detain them from Friday and tell them that it is land issues related." So that is what is happening. Mohamed Ali, I have a question. Watu wa Kwabulo, were they a gamble? You are gambling kwa president, kwa rafiki ya president ukitumia watu wa Bulo. Bulo, it is your area, Mohamed Ali. How are you going to sit and ask for governor? And the promise the president promised watu wa Bulo, it has not, haijakuwa fulfilled. Ama unataka kutuambia as long as the deputy president was a friend of the president, hawa wananchi wangepata haki yao? So now the deputy president is not a friend of the president anymore, and even you. So the people of Bulo have to suffer the consequences.
Mohamed Ali, make it work before 2027.